Huko Chama Kinondoni jijini Dar es Salaam, uwanja wa Mangolo cha Simba, vijana 370 wenye umri chini ya miaka 13 hadi 17 kutoka vituo vya michezo 10 wanapambana katika bonanza la michezo kukuza vipaji vyao. Vijana hao wanaeleza hamu yao kuu ya kushiriki katika michuano hii.
Mpira ni ajira na wajitume katika mazoezi.
Saidia sisi kuonesha vipaji vyetu, maana watu wanakuwa watu wengi sana, kama vile wanaangalia vipaji, mtu anaweza akakupenda akakuchukua.
Mtu anaweza akaja akatuona akawa anadhamini timu yetu, au akamwona mchezaji mmoja akamchukua akampeleka huku na huku akafanikiwa kimaisha.
Zingatio kubwa kwao ni kutoa nafasi sawa katika michezo na masomo ili viwasaidie siku za usoni kujiletea maendeleo.
Jiwekee kabisa ratiba zako, yani kuna muda huu muda wa shule na muda huu wa mazoezini. Maana ukisoma tu bila kufanya mazoezi, yani akili inakuwa inaganda tu, kidogo unasoma kidogo unafanya na mazoezi, unajiwekea muda wako wa mazoezini, muda wa shule, muda wa kusoma.
Siku ya Jumamosi na Jumapili ndo napata nafasi hii. Jumatatu mpaka Ijumaa ni siku ya masomo.
Ili vijana hawa watimize ndoto zao, wazazi na walezi waendelee kukaza mkanda.
Jambo mimi naomba wazazi, sawa, waweze kuwapa ruhusa watoto wasikae tu nyumbani, kwa sababu sasa hivi dunia imeharibika. Mzee, dunia imeharibika. Kama dunia imeharibika, inabidi wazazi wao wenyewe watupe nini ushirikiano sisi makocha, sababu sisi tunakaa muda mrefu na watoto. Ona kama watoto wa kiume, watoto wa kike, tukiwatengeneza hivi pamoja, haya mambo si ulevi, si madawa kulevya, si ushoga, hivi vyote tutafanya nini? Tutavimaliza. Kushirikiana na wazazi pamoja na sisi, watupe tu ushirikiano. Wakitupa ushirikiano, tutafanikiwa na tutafika mbali zaidi.
Naomba wazazi wawaruhusu watoto wao kucheza mchezo wa mpira wa miguu. Ina faida kwao. Kwanza tunawatoa mtaani, tunawaleta kwenye michezo. Kesho na kesho kutwa watakuwa ni wategemeo katika taifa. Kwa sababu ligi yetu kama unavyoona timu yetu ya taifa inavyocheza sasa hivi inacheza vizuri kwa sababu wachezaji wengi wanacheza ndani, ligi yetu imekuwa bora. Mimi naomba wazazi wawape ruksa watoto waje kwa wakati mazoezini na wasupport kama sisi tunavyosupport kupoteza muda wetu kwa ajili ya watoto wao, na wenyewe watusupport sisi kuwaleta watoto viwanjani.
Naambia wazazi wawasapoti watoto. Ukimwona mtoto, unajua mtoto kuna age fulani kuanzia miaka 5, 6, 7 mpaka 10 ndio age ambayo unamuona mtoto ana kitu gani anachokifanya. Ukimwona mtoto yeye kazi yake ni kuchezea chezea masimu kwenye umri huo, muweke kwenye mambo ya makompyuta, mambo ya ma IT na manini, ma computer science yanamfaa. Ukiona mtoto anacheza cheza miziki umri ule, muendeleze kwenye mambo ya dancing. Na ukiona mtoto katika umri huo pia anafanya muda wote anataka mpira, lete uwanjani. Huwezi jua pengine ndo kipaji chake kilipo. Kwa hiyo wazazi wawasapoti watoto moja kwa moja. Yaani ukigundua mwanao ana kitu fulani anakifanya chochote kile, msapoti moja kwa moja.
Vijana hawa wanasema watafanya kila linalowezekana kutimiza ndoto zao, ikiwemo kucheza timu za taifa na kusukuma kandanda barani Ulaya.
Malengo yangu ni kama Ronaldo, Messi, Samatta, ndio malengo yangu.
Unafanya kweli mazoezi ya kumfikia Ronaldo?
Nitafanya mazoezi kwa juhudi zote.
Eh?
Vijana wapambane kuendelea kufanya mazoezi na wazazi wasapoti nanili watoto wao ili tuweze kufikia ndoto zetu.
Tamani timu ya taifa Tanzania na timu ya Simba.
Kocha hamu yao kubwa ni kuwapa nafasi kukuza vipaji vyao, kwani wanaamini mwana mleavyo ndivyo akuavyo.
Vipaji viko vingi kiukweli, kuna vijana wengi sana hapa. Hapa tutapata wachezaji wengi sana wa timu za taifa, wa vilabu ya Simba na Yanga, wa wengine wa kucheza nje ya mipaka.
Na sana sana, si mmoja si wawili, kwa sababu sasa hivi watoto wana ambitious sana ya kucheza mpira. Washajua kwamba mpira sasa hivi ni nini? Ni pesa. Baba yangu mimi maskini, mama yangu mimi maskini, nikicheza mpira nitakusaidia nini? Familia. Kwa hiyo ndio maana wanajitoa. Watoto wanacheza mpira, ni unaona kabisa mtu anacheza mpira kutoka moyoni. Sawa. Na ni wengi sana wana vipaji, wengi sana wana vipaji. Kwa hiyo ni sisi walimu pamoja na TFF kusaidia karia yetu hii, na sisi tutasaidia watoto hawa waweze kusaidia nchi yetu. I believe na naamini siku moja Tanzania tutashiriki World Cup na tutafika mbali sana.
Aha, kumbe michezo hii inatumika kuwalinda watoto na mambo mabaya mitaani.
Yanasaidia kwanza kutuweka pamoja, Alafu kuwafanya watoto wasiwe bize mitaani tu kuzurura zurura. Kama hapa sasa hivi ili bonanza ni la siku nzima. Kwa hiyo ina maana mtoto hatapata muda wowote wa kwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu mtaani, kuzurura, kufanya vile vitu ambavyo havipendezi kwa chini ya umri yake. Kwa hiyo tunawakusanya hapa, wanacheza, wanaenjoy vipaji, wanaonyesha vipaji vyao, lakini pia wanakuwa kwenye mazingira salama, kwa sababu muda siku nzima tutakuwa hapa. Sawa.
Naomba wazazi wawaruhusu watoto wao kucheza mchezo wa mpira wa miguu. Ina faida kwao. Kwanza tunawatoa mtaani, tunawaleta kwenye michezo. Kesho na kesho kutwa watakuwa ni tegemeo katika taifa.
Vijana uwanjani bila daktari wakati wa michezo ya watoto. Hapa waandaaji wanamulikwa.
Official daktari hayupo, ila kuna daktari ambaye ni anacheza mpira na yeye, sawa. Ila waandaji wa mashindano kama haya wakiandaa next time waweze kupata daktari official, daktari kabisa na marefari, ili
Waandaaji walioandaa hii kitu kuna hicho kipengele namna nahisi walikisahau, ama kuna namna nyingine ambayo iko nje ya mimi kuizungumzia, ila vitu kama hivyo vilitakiwa viwepo. Sasa sijajua nini kimetokea, lakini sisi kama sisi wenyewe kwenye benchi letu tunajua wenyewe tunajisaidia vipi,
Amekuwa haraka tujapata daktari, pia mashindano kwa sababu tumeandaa kwa haraka, na nadhani next time tutalifuatilia hili swala kwa ajili ya afya za watoto wetu. Lakini naamini timu zina first aid, timu zote.
Okay.
Tofauti na mwenye mashindano, lakini timu zote zina first aid. Hata mimi umeona golikipa wangu kaumia, ametibiwa.
Hoja ya kuanzishwa kwa ligi ya watoto wenye umri chini ya miaka 13 hadi 17 inaibuliwa hapa.
Kikawaida wanatakiwa wawe na mechi nyingi sana. Zile mechi zinawapa uwezo wa kuweza kujiamini toka wakiwa wadogo. Kwa hiyo maandalizi kama mashindano kama haya yanatakiwa yawe mengi kwa watu ambao wako tayari kuandaa. Basi hizi ni fursa kuandaa watoto kwa ajili ya kizazi kinacho, kwa ajili ya taifa la kesho. Kwa hiyo tukiwa na mechi nyingi na mashindano mengi, huyu mtoto anakuwa anajengeka kila siku kila siku, na anakuwa na ile kuna yale matamanio, kwa nini mimi nishindwe, kwa nini nishindwe? Kwa hiyo anaanza kujenga ile spirit ya ushindi toka akiwa chini, kuliko akiwa tu na mazoezi kila siku kila siku mazoezi bila kuwepo na mashindano, haimjengi. Kwa hiyo nashauri kama kuna watu ambao wako tayari kuandaa mabonanza kama haya, vituo viko vingi, ila tunakosa ile sponsor namna ambavyo tunaweza tukaorganize, lakini kama watu wakijitokeza wakaorganize vizuri, tuko tayari kushiriki kila wakati, ikiwezekana hata kila mwisho wa mwezi inakuwa ni nzuri.
Hii mashindano mimi nimeona ni super, na naomba haya mashindano tuwe tuna mwendelezo, watoto wetu waendelee kuonyesha vipaji vyao. Kwa kweli mashindano ni super kabisa.
Wadau wa michezo wanahimizwa kuongeza nguvu ya kuvisaidia vituo hivi vya kukuza michezo, kubwa zaidi vifaa.
kikubwa sana sio jezi, hapana, ni vifaa vya mpira, especially mipira, vifaa vya mazoezi, especially mipira na kona, mipira sana, kwa sababu mtoto ili umfundishe anahitaji kwa siku aguse mpira si chini ya mara 1000. Watoto wapo 30, timu moja mna mpira miwili, watagusa mara ngapi mpira? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo TFF pia kuna zile misaada inatoka huko FIFA. Watu waone academy kama hizi hapa tunajitolea sisi kufundisha, watu waone.
lakini kuna Mzize wengi huku chini. Kwa hiyo waanzie huku chini moja kwa moja, ndio tutapata kina Mzize wengi, kina Samatta wengi, kwa sababu wote hao wanaanzia huku chini. Kwa mimi nilikuwa naomba serikali ianze kusapoti moja kwa moja kuanzia huku chini. Tena ikiwezekana kwenye idara ya michezo iwe inagewa hata fedha kidogo kwa ajili inazisambaza huku chini vituo, basi hata kama hamna vituo vitengenezwe, wenye vituo kama hivi wanadhaminiwa, basi hata kwa kukopeshwa, kwamba nyinyi tunawawezesha, tunawakopesha, lakini kwa namna fulani. Mimi nilikuwa naomba serikali isapoti moja kwa moja.
Mheshimiwa Rais Samia, tunakuomba mama yetu, angalia watoto hao. Watoto baadaye ndio watakuja kuwa kina Mzize, hao watoto ndio watakuja kuwa kina Ngasa. Tunakuomba Mama Samia utuangalizie huku chini ili hao watoto wapate vifaa. Tuna shida na mipira. Sisi ni viongozi ni maskini, hatuna sponsors. Tunaombaomba kwa watu. Kama mimi juzi ndio nimesaidiwa mipira mitatu na mtu binafsi. Sasa serikali, chama cha soka kama kinatupa mipira hivi vituo vidogo vidogo kuendeleza watoto, itakuwa ni jambo zuri kabisa na super, kwa sababu hata watoto kama mipira inakuwepo, tunampa kila mtoto mpira wake mmoja mmoja, anakuwa anajifunza. Tofauti mpira mmoja anacheza watu wanne, inakuwa hatufundishi vizuri.
Miundo mbinu ya kuchezea vijana ni kitendawili kikubwa na kinahitaji wadau kukitengua.
Tuboreshe uwanja. Tuboreshe uwanja next time itakuwa sawa.
Hujaridhishwa na kiwanja, mpira hauendi,
Mpira unafanya fanya hivi, unadunda. Na watu wadogo hawa wanahitaji kiwanja kizuri, sawa? Kwa sababu tunapofundisha watoto jinsi ya kupiga pasi, sawa? Tupate viwanja ambavyo standard vya watoto. Mtoto ukimfundisha kupiga pasi alafu mpira unadunda hivi,
anafanya kazi mara tatu.
Paka kazi matatu, no, hajui hivi na hivi, hapana. Lakini tukipata kiwanja kizuri, haya ni mashindano mazuri sana.
Lishe kwa wachezaji ni kizungumkuti.
Vitu ambavyo tunatakiwa tuwajenge kuanzia sisi makocha pamoja na wazazi, tukishirikiana kwa pamoja. Kuna swala la lishe na mazoezi yapi ambayo anaweza akawajenga kuwa na misuli ambayo nzuri, lakini kikubwa sana ni lishe. Tunakosa sana lishe ambayo ni sahihi kwa watoto, kwa sababu kuna lishe ambayo ukimpangia programu ya kula, wakati mwingine mzazi anashindwa kufanya nini, kuhandle ile situation kwamba mazingira, si pesa, si na nini, inakuwa changamoto.
Soka linasakatwa na vijana hawa, lakini hakuna viongozi wala makocha waliohudhuria kuangalia vipaji hivi ili viendelezwe.
Hakuna viongozi hapa, hakuna kiongozi hata mmoja hapa serikali, hakuna kiongozi hata wa TFF, hakuna kiongozi yoyote ambaye anaweza kafika hapa akaona umuhimu wa hichi ambacho kimefanyika hapa. Ila asilimia kubwa tumekuja ni makocha na watoto. Kwa kama tuwekeza nguvu, serikali ikasema sasa tuwekeze kwenye vituo. Sasa hivi vituo vimekuwa ni vingi.
Sakasaka inaendelea kusaka vipaji hadi wakati mwingine. Ni mtayarishaji wa makala haya Mali Ocheto. Kwa heri kwa sasa.